Naam, hali gani mtazamaji wa Kemgongo TV na mdau kabisa na mwanafamilia wa kipindi hiki murua cha Sport K. Karibu sana tuangazie habari za kimichezo. Miongoni mwa vitu ambavyo hii leo tunavitazama ni pamoja na safari ya Young Africans. Safari hii si safari tu, ni safari ya matumaini makubwa kwa sababu tunafahamu kwamba Yanga bana, lengo lao kubwa ni kuhakikisha wanaenda kuvuna alama tatu, lakini kama watashindwa sana, basi wachukue alama moja, lakini katika hiyo alama moja itawalazimu wao mechi ya mwisho dhidi ya JS Kabylie wapate alama zote tatu. Je, itawezekana? Itakuwaje? Basi nikwambie bana, taarifa ya uhakika kwamba Young Africans kwa mujibu wa taarifa yao inazungumza kwamba hii leo saa 6 mchana wamefunga zao safari kuelekea pale nchini Morocco kwa ajili ya mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya jeshi la pale Morocco inaitwa FAR Rabat, mchezo ambao wa mapema tu si kipindi kile ambacho nadhani ilikuwa ni mwaka jana ambapo walikutana kwa mara ya kwanza kwenye kundi hili, kundi lao ambalo Yanga yuko na FAR Rabat, yuko na Al Ahly pamoja na JS Kabylie. Tulimshuhudia Young Africans akichomoza na ushindi wa goli 1-0 pale New Amaan Complex, goli la Prince Mpumelelo Dube. Kuna vitu kadhaa vya kuzingatia ambapo Yanga ambapo sasa hivi inaelekea huko. Miongoni mwa vitu hivyo ni pamoja na kuhakikisha inapata ushindi ili kuiondoa ile pressure, kwa sababu uwezekano wa Yanga kutokufuzu upo licha ya kwamba wana alama tano, ila uwezekano wa kutokufuzu upo kwa sababu ukijaribu kuangalia Al Ahly ambao wako juu ya msimamo wana alama zao nane na Yanga wana alama zao tano, lakini vile vile ukijaribu kuangalia wapinzani ambao wanaenda kukutana nao FAR Rabat nao vile vile mchezo uliopita walipata ushindi, maana yake nao wana alama tano. Kitu gani cha kuzingatia ni kwamba Yanga kama watapoteza mchezo unaokuja dhidi ya FAR Rabat halafu akapoteza mchezo wa mwisho dhidi ya JS Kabylie, basi moja kwa moja watakuwa hawana tiketi tena ya kufuzu. Kwa cha msingi kwa sasa hivi Young Africans chini ya Mwalimu Pedro wanaenda kuhakikisha wanazitafuta alama tatu za msingi. Nimekiona kitu katika mchezo uliopita kutokuwa tuna utulivu mdogo na kutokutumia hasa ama kukaa muda mrefu wa kujifunza kwenye hii mipira iliyokufa. Tumeona baadhi ya chansi ambazo katika mchezo uliopita mtu anapiga free kick lakini wanakosa ama wanakosa watu wa kumalizia ile second ball kutokana na kwamba hawajakaa sana ama kudili sana na hivyo vitu. Angalia ama ingia ufanye utafiti mfupi tu kuhusiana na Yanga, hasa kwenye mipira ya kona. Yanga wanapitia wakati mgumu sana, si mara nyingi utawaona wakifanya vizuri ama kufunga mipira ya kona kutokana na kwamba pengine hawaistadi sana nje ya uwanja. Kwa hiyo cha msingi kwa sasa kwa Young Africans ambacho wanaenda kukitafuta kule ni alama tatu. Kama Yanga wataibuka na alama zote tatu katika mchezo huo, basi watakuwa na nafasi kubwa zaidi ama wataqualify moja kwa moja kuelekea katika hatua inayofuata, na endapo watakuja kumaliza shughuli zaidi ama watatoka sare na JS Kabylie, moja kwa moja watakuwa wamefuzu. Haijalishi FAR Rabat itamfunga Al Ahly katika mchezo wa mwisho. Kwa sababu gani? Hesabu zinakaa kwamba moja vigezo vikubwa ambavyo vitatumika kabla ya kuangalia nani ana magoli mengi, nani ana magoli mengi ya kufungwa, nani ana magoli mengi ya kufunga, itatazamwa kigezo kikuu cha kwanza ambacho ni head to head, kwamba ulipokutana na ambaye unashindana naye kwenye hiyo nafasi, nani alifaulu ama nani alifunga zake. Yanga inabebwa na advantage ya goli 1-0 ikiwa nyumbani New Amaan Complex pale Zanzibar. Kwa endapo matokeo kule ikawa suluhu ama Yanga ikafunga, basi itawafanya wa qualify moja kwa moja kuelekea katika hatua inayofuata ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika msimu huu wa 2025-26. Naamini kabisa wananchi wengi wamejiandaa kuhakikisha timu yao inaelekea huko, lakini bado ni 50 kwa 50. Uwezekano wa kufuzu upo na uwezekano wa kuto kufuzu upo kwa wananchi Young Africans. Ni hayo ambayo hii leo tumekusanyia hasa kuhusiana na safari hii Yanga kuelekea kuzisaka alama tatu kule nchini Morocco. Je, wewe unawapa Yanga asilimia ngapi? Tuambie hapo kwenye maoni, nasi tutapita na maoni yako.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DSTV, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002.
Ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.